Kuna picha naona pale ikitrend pale Twitter ya yule kijana anaproposia dem, si Twitter, TikTok, ya yule kijana anaproposia dem, na nimeona watu wakisema hiyo ring inakaa the magical ring kwa umbali. Umeiona
Kijana mgani sofa?
ile kijana trend sahi TikTok, na watu wanasema hiyo ndio the magical ring.
Unajua watu wanakujanga tu na stories, eh? Wanakuja, oh, the magic. Ni watu, okay, let me ask you a simple question. Watu wangapi, na hata wewe mwenyewe umeona online and everywhere, wamekuja wakasema that this is the magical ring. Wengine wana download pictures sijui Opera Mini, this is it. Wengine wanakuja na allegations, this is it. Watu wangapi umeona? So anybody can do this to twist everything. That is why nilikuambia a lot of people.
Or do you mean those are paid bloggers?
Those are just paid bloggers. As in, hakuna kitu reality hapo. Those are just clout chasers. Ni mtu tu actually hata nimeona mwingine amenitumia sijui thumbnail, sijui whatever, ati nimempigia wapi mimi? Anasema as in anything can happen. Nilikwambia this is a very serious issue and a very big one. So anybody anatoka tu with allegations. Kumbuka that guy, the mwenye ako na bibi na mtoto, mwenye the nurse, the doctor. I think sijui kama hata ni wewe ulikuwa umewafanyia loyalty test. Wanakuja anasema, oh, it is Mike, sijui anaongea kama Mike, sijui anafanya.
But those are bloggers paid by Maxwell himself, to go and tarnish the name of that doctor.
Yeah.
And that doctor is not in any way involved in this story.
Then the doctor inaambiwa ati yeye ni Maxwell.
He is not involved in this story in any way.
That is why nakwambia anybody can come out of nowhere akuje na story.
And I took you, Madam Desai, I took you to that doctor, right?
Wanipata?
And you saw they are happily married with his wife, right? Ulimwona yeye mwenyewe, si ndio?
Yeah.
And why do you think Maxwell is using these tactics to divert attention?
Hello, pokea simu inakiriza. Hello, uhali gani nakuuliza mama, habari gani mimi nasikia baby, ahadi zangu ndazijatimia, nang'ang'ana kimziki ila sijafika. Leo kesho unitegeza muitafika, tia moyo foleni ndefu mda utafika, usije ukate tamaa baby nitafika.
We niombe hali yangu iwe sawa, usigome we swali niwe sawa. We niombe hali yangu iwe sawa, ila usigome we swali niwe sawa.
Sema kweli, safari hii tulikoanzia ni mbali, kiangazi, masika, mawingu kubadili hali. Nikiteleza sijaanguka, nishikilie tupambane na hali. Ni mengi tumeyafanya, kutaka msamaha tukaswali.
Steve ana feel enyewe nimeanza kumpenda. So venye Steve alianza alifeel ni kama ameanza kumpenda Doreen akaona bas mi nishaweza, mi nishamaliza juu anaitwaje Shiba alitoka Steve akaenda kwa Yuzi, na hapo ndo maneno iliharibikia. I don't want to talk about that. So venye alimtoka Steve akaona sasa at my lowest Doreen ndo amekuwa, so sitakataa kuolewa naye, sitakataa kumuoa, sitakataa Doreen kama wife yangu. Like si, ni circumstance, si ati ni Steve amekubali kabisa kabisa. Steve hajakubali 100%. Circumstance ndo imeforce Steve kukua kwa hii condition yako nayo, kwa hii situation yenye yako. Na Doreen naye ametekea advantage, akakuwa oh, enyewe mimi I'm convinced that Steve atanioa. Steve is my husband, because Doreen amekuwa akitaka Steve for a very long time. Like hata alikuwa anataka tu kukua, like hata alikuwa anaitisha pesa ya mtoto just to be close to him, you see. So ye venye aliona tu Steve ameanza ku like ameanza kufeel ni kama enyewe huyu tu ndo mtu mwenye naweza rely on because ananisaidia in some way. Doreen akasema bas ni hivyo, mimi nishakuwa convinced, nisha like she's so convinced that ashaolewa na design ye hata kuvaa hii gown haoni kama ni big deal, hata kuvaa mbele that's like it's bad omen, but haoni ni kama hata kuivalia mbele ya Steve ni kama ni kitu mbaya. Yeye anaona tu iko sawa because anaona ni kama hii ndoa yao ishafungwa. Hivyo ndo anaona, like anaona washaunganishwa.
Now that's the biggest problem. That's the biggest problem that we have right now. Like trying to make Steve understand that Doreen is Doreen hapana. Hiyo ilikuwa option, but right now it's not an option because of things that are at hand. Bracelet, ring,
Will the wedding happen?
I don't know. And I can't talk about it because like see, mimi personally singetaka. Na pia kama ni kitu washa decide, mi siwezi pinga, you get? Siwezi pinga na I have no ground ya kupinga. Sijui kama una get point yangu.
Yuzi. Kuna picha naona pale ikitrend pale Twitter. Ya yule kijana anaproposia dem, si Twitter, TikTok. Ya yule kijana anaproposia dem. Na nimeona watu wakisema hiyo ring inakaa the magical ring kwa umbali. Umeiona?
Kijana mgani sofa?
Ile kijana trend sahi TikTok. Na watu wanasema hiyo ndio the magical ring.
Unajua watu wanakujanga tu na stories, eh? Wanakuja, oh, the match. Ni watu, okay, let me ask you a simple question. Watu wangapi, na hata wewe mwenyewe umeona online and everywhere, wamekuja wakasema that this is the magical ring. Wengine wana download pictures sijui Opera Mini, this is it. Wengine wanakuja na allegations, this is it. Watu wangapi umeona? So anybody can do this to twist everything. That is why nilikuambia a lot of people.
Or do you mean those are paid bloggers?
Those are just paid bloggers. As in, hakuna kitu reality hapo. Those are just clout chasers. Ni mtu tu actually hata nimeona mwingine amenitumia sijui thumbnail, sijui whatever, ati nimempiga, nimempigia wapi mimi? Anasema as in anything can happen. Nilikwambia this is a very serious issue and a very big one. So anybody anatoka tu with allegations. Kumbuka that guy, the mwenye ako na bibi na mtoto, mwenye the nurse, the doctor. I think sijui kama hata ni wewe ulikuwa umewafanyia loyalty test. Wanakuja anasema, oh, it is Mike, sijui anaongea kama Mike, sijui anafanya.
But those, you know, those are bloggers paid by Maxwell.
Yeah.
By Maxwell himself. To go and tarnish the name of that doctor. And that doctor is not in any way involved in this story.
Then the doctor inaambiwa ati yeye ni Maxwell.
He is not involved in this story in any way.
That is why nakwambia anybody can come out of nowhere akuje na story.
And I took you, Madam DCI, I took you to that doctor, right?
Wanipata?
And you saw they are happily married with his wife, right? Ulimwona yeye mwenyewe, si ndio?
Yeah.
And why do you think Maxwell is using these tactics to divert attention?
Because right now anaogopa. Anaogopa because his reputation is at stake. His wealth is at stake. His own life is at stake. His freedom is at stake. Like literally everything is at stake. Sababu ukiangalia this guy is a criminal. This like okay, personally mimi sijakuwa na the right ground ya kuweza kumuaccuse because najua hizi evidence zenye niko nazo nikipeleka hazitatosha, ataachiliwa tu na bond. Unaona? And then sasa anatafuta tu njia ya ku divert attention, kubuy time na ndio at least aweze kupata hizi vitu mapema, vitu haraka, but bado hawezi pata. Hakuna kitu atapata. But hii ku divert attention ina bore sana Maxwell. It's so boring because hata udivert attention aje, sisi bado tuko hapo hivyo kwa ground. We are going to look for those things na tutazipata, and then we'll show these people, au watu wenye wanakuja kusema ati oh, sijui earrings, sijui nini, ati oh, ati Maxwell sijui sauti inakaa aje, au watu wote will prove you all wrong.
And we are going to tell the people the truth. Ah, wait, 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 wait.
Unajua unafaa unisikize.
No, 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 wait.
Hivyo no.
Wait, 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 wait a bit.
Ngoja.
We are going for a 30 seconds break, guys. 30 seconds break. Like the video because here things are so hot. So, so, so hot. So, so hot. Like the video, like the video. Like, unlock the likes, unlock. Yeah, like the video. Endelea ku like the video. Like, yeah, because I can tell you, wah, things are fire. Like, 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 like. Tumemaliza ku like. Subscribe, subscribe, subscribe. Finya, finya hapa chini. Finya subscribe button hapa chini. Finya, finya subscribe button. Finya, finya, finya. Subscribe button and notification. Finya. Finya ndo tuendelee. It's free of charge. Free, free, free. Finya subscribe button. Finya, finya, finya subscribe button. Finya, finya. Finya hapa chini. Finya subscribe button hapa, tuko sawa? Tuko sawa? It's free. It's free. Tuko sawa? Tuendelee?
Tuendelee, tuendelee. Let's go on. Yuzi, I do understand that Mike Sonko is one of your close friends, right?
Yeah, sure.
He's stripped, he was banned from traveling to US, right? The other day.
Yes.
What's your take on that?
Actually,
I do understand you also worked with him, Mkiwa na Steve.
yeah. And Mike Sonko mazee, inakaa mbaya. Unajua mtu kulimitiwa kufanya kitu ni mbaya sana. Ni kama saa mtu akulimit kufanya whatever you are doing. Kama vile Maxwell alikuwa amekuthreaten atachukua channel afanye vitu zote. So ni mbaya sana by the way, and he's trying the best he can at least to work on it.
Have you tried reaching him out and comforting him?
Yeah, tuliongea. Yeah, tuliongea na yeye, but things are not good. Things are not good at all. So because this government stuff, hizi vitu za gava. Na nimesema serikali bwana, hauwezi enda tu just like that. Umenipata? Hiyo kitu ndio watu waelewi. Mara ngapi nimejaribu the best I can, but this is a government. Mimi sikatai niko peke yangu. Umenipata? But government iko mbele yangu. So each and every time nimeenda pale hivyo, I will be forgotten. Umenipata? Huwezi expose siri za serikali na ubaki pale. Hiyo ndio kitu watu hawaelewi. Umenipata? So Sonko saa hii mazee inakaa mbaya, but everything will be okay. Everything.
Are you sorry for him?
Yeah, because inakaa mbaya sana bana. Anafaa kuwa
Unaweza mwambia message gani labda nje hizo vitu zinamhappenia?
my friend. Mazee, we have worked na tumekuwa na good time through might and might, as in through thin and thick. But let us hope all shall be well. Just take your time.
All shall be well.
Yeah.
Back to the magical ring. Yuzi, you told us about the activation.
Yes. Yeah, sure.
You and the fake Mike, you seem to know this thing very well. What's up?
The fake Mike maybe anapata information from Maxwell. That is the point. The fake Mike of
After only few days, after that fake Mike came on this same set, alikuja akiema sana kwanza, I remember. Akakuja akatuambia that Steve's mind, Steve's memory is at risk.
Yeah.
Wewe umeona kenye imekuwa ikihappen in the previous interviews.
Yeah.
You saw it? Is that Steve?
That is not Steve. You see Steve. That is not Steve at all. There is something hidden. There is something behind that Steve. Niliwaambia about the, unajua kitu moja watu wachukui serious, and let me tell you guys, this gown hamuchukui serious. Hawa watu kila mtu anakuja huwa anasema tu nimepeleka Steve akaombewe, nimeenda maombi, sijui tuombee Steve tufanye vitu. It is not, si kitu ya kawaida. Umenipata? Si kitu normal. Ni vitu tu zina happen, zina happen. Na pia hizi vitu zinapatia stress, a lot of stress, vitu kama hizo. Umenipata? So kila mtu tu akifanya vitu zake, unajua saa hii sasa life ya Steve iko mbaya. Steve unless mazee sijui naweza iweka aje. Umenipata? Because even the family saa hii hadi sijui mimi saa hii hadi kichwa inauma. Niko na lot of vitu mingi nifanye. Umenipata? But si kila mtu tu anakuja out of there. Maana wewe sijui mlikuja na information ya the na DCI about the three sijui pastors, the three prophets, sijui mmoja wa Mombasa, mmoja wa Nairobi, sijui mmoja wa wapi. Umeget? So mazee saa hii kila mtu, any pastor ama anybody anakuja tu pale yu ati tuombee Steve tu. Hii hata wengine ndo wanamjaza vitu because si kila pastor wa ukweli. Umenipata? Si kila any prophet wa ukweli. Wengine hata ni wachawi, wengine wamejituma. Umeget point yangu? So that is why inakuwa ngumu. Steve saa hii umeona vile state yake iko. Actually baze mliona on my show the first allegation after ku happen. Maze ilibidi tu nimtafute at least tuongee na yeye. Nijaribu kuona what is it because najua strength na weakness yake. So that is not Steve. Huyo si Steve hata kidogo. Na inaniuma sana because
Guys, can you stop texting me? I'm live, eh?
yeah, inaniuma sana because maze hata hadi mimi saa hii sijui what will happen. What will happen? And I'm afraid to go to every at your pastor wakikuDM ama akikutext na kuambia fanya hivi fanya hivi. No. Watu wengine wanaombea Steve, wengine hata they are not, as in, wanamconfuse hata. Hii ni vita ya kiroho sikatai, but the point is kila mtu anakuja na maombi yake. Kuna mwenye anaomba Steve arudi normal, kuna mwenye anaomba Steve aendelee kubaki hivyo, kuna mwenye, as in, this is a spiritual fight. Umenipata? Mimi hata nilikuwa nauliza Steve, just read the Bible, understand. Umenipata na nani Stano? There's Steve sahi. Ay! That is not Steve. Huyo si Steve.
So saa hii kitu tunafaa kufocus ni tutasave maisha ya binadamu aje. Umenipata? Shikanisha dots tano. Tunafaa to save maisha ya mtu. Nilikwambia if true love happens, but now Maxwell, by the way, ako haezi kuwa straightforward because anaona there's no true love. That is why paka ana shake, anatetemeka. Because Doreen and Steve, there's no true love. Hakuna mapenzi. Ndio maana paka inamkula kichwa.
Lakini angefikiria aje story ya true love na mapenzi kama hakuna bracelet, kama hakuna ring?
Steve is
Hakuwa amepata ring in the first place.
The magical ring.
Saa hii, exactly, saa hii bracelet haipatikani.
Let me tell you something.
So anashake ya kazi gani?
Let me tell you something, Stano, eh? Unajua nasema nikisema true love kuna venye namaanisha. There's a lot of stories. Nitakutafuta sijui the next session tukae chini tuongee. I give you the full information. But on the contrary, true love has to exist. Umenipata? Lazima wakuwe na mapenzi, ile mapenzi deep. A true love, si kufosiwa, si kamote, true love. We should meet on the next show nikupe story.
Akenga. Why always Steve? Why?
Venye tu nimekuambia, it's okay, all this is happening coincidentally. Juu first of all, Steve ndo alikuwa na ring, na venye alikuwa na hiyo magical ring, ye na relationship na love hakuna kitu angepata hapo hivyo, lakini alikuwa fiti on everything, alikuwa prosperous, alikuwa happy sometimes, mpaka time ikafika wakaanza kukuwa na issues na ye na Shiba, ye na Yuzi, ye na Maxwell, you get. And then that actually happens. That is actually what happened to Maxwell as well. Juu pia yeye ali face the same kind of an issue. But sasa unajua Steve sahi Maxwell anamtarget sababu anaona ni kama akideal na yeye.
Hello, pokea simu inakiriza. Hello, uhali gani nakuuliza mama, habari gani mimi nasikia baby, ahadi zangu ndazijatimia, nang'ang'ana kimziki la sijafika, leo kesho unitegeza muitafika, tia moyo foleni ndefu mda utafika, usije ukate tamaa baby nitafika.
We niombe hali yangu iwe sawa, usigome we swali niwe sawa. We niombe hali yangu iwe sawa, ila usigome we swali niwe sawa.
Sema kweli, safari hii tulikoanzia ni mbali. Kiangazi, masika, mawingu kubadili hali. Nikiteleza sijaanguka, nishikilie tupambane na hali. Ni mengi tumeyafanya, kutaka msamaha tukaswali.